Benefit of giving in church. We have never regretted giving in our mosques and in our other religious institutions. We have seen the true blessing that comes with being partners with God in whatever we do. So mimi nataka mjue kama kanisa ya kwamba sisi ni washirika wenu na tutasimama na nyinyi wakati kanisa linatuhitaji. Mtuite, tutaitika wakati mkituita, kwa sababu sisi ni washirika pamoja na kanisa. Na mjue ya kwamba hata ingawaje saa zingine kuna tofauti ya maoni kuhusu matoleo kanisani, kuhusu kuhudhuria kanisani, lakini ni vizuri mjue ya kwamba Mungu anabadilisha mawazo ya binadamu. Hata wale walikuwa na matatizo hapo mbeleni na matoleo kanisani, siku hizi wamefika kanisani na wamejumuika na matoleo kanisani. Mimi nawaomba kama kanisa, tafadhali msiwaonee hawa wanasiasa, kwa sababu wakifungiwa mlango na wakose uzima wa milele wanaweza kuwalaumu. Wakifika kanisani, tafadhali muwahubirie. Wengi wamekuja kanisani kutafuta makura, lakini nikiwakumbusha maneno ya Paulo, Paulo alisema kuna wengi wanahubiri neno la Mungu kwa chuki, kuna hata wengine wanahubiri neno la Mungu kwa mashindano. Lakini Paulo anasema kwa hiyo yote, bora neno la Mungu linahubiriwa kwa mbinu zote, hiyo yote ni sawasawa. So hata kama hawa wengine wanakuja kanisani makusudi ya kutafuta kura, tafadhali mwahubirie, kwa sababu neno la Mungu linahubiriwa kwa njia zote. Hata wale wa kutafuta kura wahubiriwe, kwa sababu pengine hapo ndio Mungu anawangojea. So nataka niseme asante sana, na nimalizie kwa kusema ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa katika hori la ng'ombe. Hakuna mtu alijua ya kwamba huyu aliyezaliwa mahali hapajulikani. In fact, wengine walikuwa hata na madharau kusema, kwani pale Bethlehem kunaweza kutokea jambo nzuri kweli? Lakini huyo ndio Bwana wetu ambaye kupitia kwake tutamfikia Mungu. In other words, you can actually say Jesus Christ is actually a product of bottom up. He came from a very humble place. Na nataka ni mwisho niwakumbushe maneno ya Zaburi 113. Pole askofu, I'm not a preacher, lakini it is as a result of spending many years in Sunday school and in church. Pale katika Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8, hapo ndio mafundisho ya ile program tuko nayo ya bottom up, kwa sababu hapo katika Zaburi neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu maskini na fukara mpaka wakaketi meza moja na wafalme. If there is an explanation Of bottom up that is biblical. It is right there in Psalms 113, verses 7 and 8. And that is why we are pursuing this approach that will lift every Kenyan. We have tried the trickle-down economic model for the last 50 years. It has worked to an extent. I think it's time for us to accept that we need to change our economic model so that we can do the bottom up, so that we can lift the millions that are at the bottom and progress everybody as we build a nation of equal opportunity. So asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Nandi. Nimefurahi kufika hapa na nashukuru Wakristo wa kanisa la ACK kwa bidii ambaye ninaona mko nayo kwa kuendesha neno la Mungu. Mjue ya kwamba sisi tuko na ni washirika wenu. Anytime you need us, tutaitika na tutashirikiana. Nataka niseme asante sana, nawatakia baraka ya Mungu, na ningependa kusema nikiwa hapa Nandi ya kwamba wananchi wa Kenya wasikuwe na wasiwasi. Tutahakikisha kama viongozi wote wa taifa letu la Kenya kwamba tutakuwa na nafasi nzuri kwa kila Mkenya kuamua vile anavyopenda mwenyewe bila ya kushurutishwa, kulazimishwa ama kwa njia yeyote ambaye haitakuwa ya kisheria ama kikatiba. Na vitengo vyote vya serikali tuko na imani ya kwamba tutakuwa na amani katika taifa letu la Kenya. Ni majukumu yetu kama viongozi kuhakikisha ya kwamba kila mtu anatekeleza wajibu wake kulingana na sheria na katiba yetu, kwa sababu having a peaceful election and having a peaceful country is a duty and a responsibility bestowed on all leaders of all institutions, and each one of us must discharge their responsibility in accordance with the law and the constitution so that Kenya can continue to make strides as a nation proud to be the people we are. Asanteni sana. Sasa nafikiri tutafanya ile kazi askofu alituita hapa tufanye.